Watu ni namba moja. Hapo watu wanakuanga mengi. Hata ukienda kwa klabu siku utapata watu ni wengi. Watu wanatembea mauchi, wanafanya mambo zao, lakini ni vizuri. Mungu bado amewacha tu. Lakini kuna wakati Mungu bado amewafanya nini? Amewangoja. Kuna wakati Mungu amewangoja tu, lakini hayo yote utafanya. So heri uchague Mungu wakati bado unaishi. Mungu atakusaidia. Bwana sasa. Wacha tuombeni huyu Mungu ambaye tunamuomba. Mungu atakuja kutusaidia. Usione kwamba ukikuja kanisani ni hasara, si hasara. Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Ili upigane hiyo vita ya vya kwenu umalize, inahitaji Mungu. Wewe upigane hiyo vita, Mungu akusaidie. Jinsi Daudi alipigana vita vya kwao, alipigana vita vyake akamaliza. Hivyo ndivyo nakwambia mtu wa Mungu, tupigane vita vyetu na tumalize. Tufanye nini? Tumalize na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maana tuko mahali hapa. Simama kwa miguu yako tunapoenda kuomba Mungu. Nataka umwambie Mungu ya kwamba Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, Mungu akukumbuke. Na ukumbuke wakati Mungu amekusaidia, kumbuka kumwinua jina la Mungu, kumbuka kumshukuru Bwana. Tusimuache Mungu nyuma. Ni Mungu ndio tuweke nafasi ya mbele. Mungu tuweke nafasi ya mbele, vitu vyetu hivyo ikuje baadaye. Bwana sasa, utaona Mungu atatusaidia. Tunataka tuchukue hatua mstari wa mbele ya kumwinua jina la Mungu. Hayo yote Mungu, hayo yote ambayo inatusumbua Mungu ataleta tu. Hata Yesu akamwambia watu ya kwamba ingieni katika ufalme wa Mungu kwanza, nayo yote yatawafuata. Bwana sasa, so tuingie katika ufalme wa Mungu kwanza. Hayo yote ambayo inatusumbua Mungu analeta tu mwenyewe. Bwana, shughuli zote hizo Mungu atashughulikia tu. Bwana asifiwe sana. Hata kama unahitaji pesa, tuombe Mungu kwanza tu peke yake, na Mungu atawachilia tu. Milango Mungu atafungua tu. Bwana, hata kama milango imefungana, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito, tumejaribu, tumepigana vita vikali, tumelia, tumehangaika, lakini tuweke Mungu nafasi ya mbele kwanza, na Mungu anasema ya kwamba atawachilia tu baraka zake tu, atawachilia tu milango. Utaona milango ikifunguliwa. Ndiyo maana Daudi yeye alikuwa anaomba Mungu tu, yeye alikuwa anamwabudu Mungu tu, hata wakati alikuwa amedharauliwa na Goliathi. Biblia inasema ya kwamba Daudi yeye alimuinua jina la Mungu na akamwambia kwamba leo utajua ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Nataka nikwambie ya kwamba ambie adui zako wanaofuata maisha yako, waambie ya kwamba siku ya leo na wakati huu watajua ya kwamba